Kocha wa zamani wa Simba namzungumzia Patrick Aussems ameweka wazi kuhusiana na huwezi ama hawezi kurejea kuifundisha timu hiyo katika hali yoyote ile, kuhakikisha kwamba changamoto alizokutana nazo akiwa katika timu hiyo zibaki kuwa sehemu ya historia ya maisha yake, kwani sasa na mpango mwingine ya kazi mpya. Aussems ametoa kauli hiyo ikiwa ni mkataba wa kocha wa sasa wa Simba Sven Vandenbroeck ukielekea ukingoni, kwani alisaini miezi 6 na sasa wana Simba hao wamebakiza mechi 10 kumaliza ligi hiyo ya Tanzania bara, akiwa ndo vinara wanaongoza akiwa na alama 71 kibindoni, na ameweza kuiongoza katika michezo kadhaa ambayo amefanikiwa kupata ushindi. Aidha, hivi karibuni mashabiki wa Simba walivamia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumtaka arejee kuifundisha timu hiyo, ikiwa ni mara baada ya kufungwa na JKT Tanzania, lakini hilo kwake ametoa majawabu na kudai kwamba ni kitu ambacho hakiwezekana. Akizungumza moja kwa moja kuelekea Ubelgiji, Aussems amesema kuwa kwa sasa yuko Afrika, lakini anasafiri kuelekea Afrika akikamilisha mazungumzo ya kujiunga na moja ya klabu kubwa, lakini hawezi kurejea Simba kwa kuwa atabaki kama sehemu ya historia ya maisha yake ya soka aliyopitia kutokana na changamoto alizokumbana nazo. Huu si wakati mzuri wa kusema nakamilisha jambo sehemu gani, lakini nipo Afrika kwa ajili ya kitu kikubwa katika sehemu kubwa. Nadhani ni wakati wa kusubiri kitatokea kitu gani, kwa kuwa bado nina mipango mingi, lakini sio ya kuweza kurejea Simba. Hilo haliwezi kutokea kabisa. Kiukweli siwezi kurejea Simba, tayari nina mipango yangu ya kazi mpya. Sitaki kuona narudi ya changamoto nilizopitia Simba, hilo siwezi kuruhusu katika kutokea tena. Simba itabaki kuwa sehemu iliyopita katika maisha yangu ya soka. Nimeacha alama nzuri pale, maisha lazima yaendelee, hilo linafahamika vizuri. Nami ni moja kati ya makocha ambao nina misimamo yangu na nafahamu vizuri kuhusiana na nini nifanye lakini nini nisifanye, kuendana na mikakati ambayo huenda nikawa nimejiwekea, lakini nayofahamu kwa kina nini ambacho kilifanyika na nini ambacho nilifanyiwa. Kwa hiyo kurejea ni jambo lisilowezekana. Hayo ni maneno ya Patrick Aussems, kocha wa zamani wa klabu ya wekundu hawa wa Msimbazi Simba, ambaye kwa kiasi kikubwa nia ya dhati ya yeye kuweza kurejea baadhi ya mashabiki waliweza kuionyesha, lakini yeye amedai hawezi kufanya hivyo. Patrick Aussems yeye alikuwa kocha mkuu wa Simba ambaye alipigwa chini akiwa ameiongoza timu hiyo msimu wa 19-20 kwenye mechi 10, na amesema kuwa itakuwa ngumu kwa kuwa klabu ya Simba kuvunja rekodi kutinga hatua robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa pia barani Afrika. Aussems raia wa Ubelgiji alipokuwa Simba alifikisha kwenye hatua ya robo finali ya timu hiyo, aliamini kwamba itakuwa ngumu katika timu hiyo kufika wakati huu. Malengo wanayajua ni kuona wanafanikiwa kucheza ligi ya mabingwa msimu ujao, na hilo lipo mikononi mwao, kwani wanaongoza ligi wakiwaacha wapinzani wao, lakini kufikisha hatua ya robo finali itakuwa ngumu. Najua haliwezi kutokea kwa sababu siasa za viongozi, kila mmoja atahitaji kuona kwake ndio sahihi, na ugumu wa michuano ya kimataifa kwa timu zenye malengo upo wazi, ila sio Simba. Simba inaongoza ligi ikiwa na alama 71 kibindoni, imecheza michezo 28, huku Azam inafuatia ikiwa na alama 54, zote zimecheza michezo 28. Ni maoni hayo mara baada ya kusema kwamba hawezi kurejea, lakini pia akitoa mtazamo wake mara baada ya kuulizwa anadhani Simba inaweza tena kufika katika hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika ama la, kwa sababu ya namna yeye alivyofanikiwa kuifikisha kunako msimu wa 18 19, na alifanikiwa hivyo mpaka ilipoondolewa ikiwa kwenye michuano hiyo, lakini ikaingia tena kwenye hatua hiyo kwenye michuano hiyo klabu bingwa barani Afrika ikaondolewa na UD Songo katika hatua za awali kabisa, tena nyumbani katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam, kitu ambacho pia nadhani Simba wenyewe hawataki kukiona kikijirudia tena kwenye michuano hiyo kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu ya namna ambavyo wamejipanga, wanachotaka kukiona kwenye michuano hiyo na mengine mbali mbali. Chambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani zinaendelea kukufikia popote pale ulipo, ukiwa umehakikisha kwamba umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, basi hakikisha una subscribe. Lakini kama tayari nikwambie, nashukuru sana kwa kuhakikisha kwamba bado umeendelea kuwa sehemu ya familia kubwa. Lakini pia unaweza ukaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, baada ya hapo mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha ama uweza kuiandika. Lakini una nafasi kubwa zaidi nyingine ya kuweza kuwakaribisha wengine ambao wanataka kupokea taarifa kama hizi katika maelezo Uchambuzi habari pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na yale ambayo yanachukua nafasi kwenye michezo kitaifa na kimataifa. Yako mengi, lakini tumeamua kujikita hapa nyumbani Tanzania kwenye kukufahamisha kuhusiana na ligi yetu, lengo ikiwa ni kuweza kuifikisha katika hatua nyingine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati, wakati mwema kwako mtazamaji wa taarifa nyingine mbalimbali.